Kwanza kiukweli niweze kumshukuru Mungu mpaka sasa hivi wachezaji tunaendelea vizuri na tunaendelea kufuata utaratibu wa mwalimu. Tumeanza wiki ya kwanza, ya pili na hii sasa hivi tupo kwenye wiki ya tatu. Kiukweli maandalizi ni mazuri kuelekea msimu wetu mpya wa 2025-26, na niweze kusema kwamba maandalizi sio mabaya, ni mazuri na ni mazuri zaidi. Ukiangalia kwa wachezaji wapya ambao wamekuja sasa hivi, tushaungana wote kwa pamoja na tushaanza kuelewana kwa asilimia kubwa sana. Na pia kwenye mfumo wa walimu pia kiukweli tushaanza kuingia kwenye mfumo wao kwa wale wapya pamoja na sisi wa zamani kusaidizana kwamba kuhakikisha tunakwenda kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo niseme kwamba maandalizi ni mazuri sana na naweza kumshukuru Mungu kwamba kwa asilimia kubwa tunaweza kufuata kile ambacho mwalimu anakitaka.
Ukiunganisha nguvu ya wale wapya na nyinyi wazoefu ambao mlikuwepo kwenye timu msimu uliopita na misimu kadhaa nyuma, tathmini yako ni ipi ukipata kwenye makundi hayo mawili kuunganisha nguvu ya pamoja kwenda kwenye msimu wa kimashindano?
Naweza kusema kwamba msimu uliopita tulikuwa na wachezaji wazuri na tulicheza kwenye kiwango kizuri, lakini hatukufanya vizuri zaidi. Kwa maana kwamba tuliweza kufika kwenye hatua kubwa na nzuri, lakini hatukuweza kuchukua ubingwa, na naweza kusema kwamba hatukuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa wachezaji waliokuwepo msimu huu naweza kusema kwamba ni wachezaji wazuri zaidi na ni wachezaji wakubwa, sio tu kwamba ni wazuri, ni wachezaji wakubwa, ni wazuri na ni wakubwa, kumaanisha kwamba kuelekea msimu ujao utakuwa ni msimu ambao kwanza kwenye timu kutakuwepo na ushindani mkubwa sana wa namba. Pia ukiangalia kweli kila mchezaji sio mzawa, sio professional, anaitaka namba na kila mmoja anapambana kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba timu tunaweza kupata matokeo mazuri. Mwenyewe ukiangalia kabisa kuanzia mazoezini hata kwenye friendly match tunazozicheza, kila mmoja anajitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri na pia anaweza kupata nafasi.
Sawa Kibu, leo tumecheza mechi nyingine ya kirafiki, ni mechi ya tatu ya kirafiki. Mechi ya kwanza, mechi ya pili, unaweza kuzungumzia lakini pia tathmini yako kwenye hii mechi ya leo ambayo tumecheza nyingine ya kirafiki.
Mimi ninachoweza kusema kwenye mechi ya leo, kwanza mechi ilikuwepo tough kwa sababu hii timu ambayo tumecheza nao ni ya Saudia. Mechi ilikuwa tough na aina ya mechi kama hizi ndo zinampima mchezaji. Haijalishi hii ni pre-season, kila mmoja anajiandaa kwa mechi ya leo ilikuwa rahisi, ilikuwa tough, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kupata matokeo na walimu wameona tumecheza tumepambana kwa asilimia ngapi. Yale mazuri ambayo tumeonyesha itabidi tuendelee nayo, na kile kibaya ambacho tumekionyesha nafikiri kwenye kikao wataweza kutuambia kwamba hiki tumekosea, hiki tumepatia, hiki tuendelee nacho, hiki tuache, hiki tupunguze, hiki tuongeze.
Tumalizie Kibu, mashabiki wa Simba wanatamani kuwaona kwenye tamasha la Simba Day, lakini wanatamani kusikia kabla kwenda kuwaona. Zungumza nao sasa.
Mimi niweze kwanza cha kwanza niweze kuwashukuru sana mashabiki wa Simba. Nyakati zote wapo na sisi, nyakati za furaha, za raha, za karaha, za chuki, za nini, wako pamoja na sisi, na niweze kuwaomba sana kuelekea kwenye tamasha letu pendwa, tamasha letu la msimu, tamasha letu la Simba Day, niweze kuwakaribisha sana waje waone wachezaji wao wapya. Ni wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa, sio tu wazuri, yani wachezaji wakubwa kumaanisha kwamba ni mchezaji ambaye ana malengo. Kwa hiyo niwakaribishe wote wa mashabiki wa Simba pamoja na viongozi walikopo nje ya nchi waweze kuja na wajitokeze kwa wingi kuja kushabikia timu yao, kushangilia na kuona wachezaji wao wapya.